Leta ukosefu wa mwelekeo.
Residents of Arimi village in Elburgon, Nakuru County are still reeling in shock after a 42-year-old man set his own house on fire after being accused of stealing chicken. Now, Isaac Mathaya, who died in the fire, had reportedly visited the area chief's office where he appeared prior to the incident while visibly drunk. The deceased, who had been linked to a series of chicken stealing incidents, returned home on Friday evening while still drunk and set the timber house on fire while inside, attracting the attention of locals. The incident left the residents mourning and furious, linking the incident to widespread alcohol abuse in the area where many youth have been left wasted.
Kijana ambaye amejichomea kwa nyumba kwa minajili ya kunywa pombe. Wakati ameulizwa maswali mawili matatu, akakuja akajichomea ndani ya nyumba. Na hili ni janga ambalo limekuwa katika eneo hili letu la Elburgon kwa ujumla. Vijana wanakunywa sana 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 pombe haramu ambayo inaenda inawafanya mazuzu, wakaomba hata kufikiria hawezi kufikiria.
Amka asubuhi anaenda saa 12. Ilikuwa inauzwa hapa kwa mtoni, walikuwa naita Shakahora. Alikuwa anaamka saa 12 anaenda huko, anaenda na kunywa. Nikiwacha mahindi anachukua, nikilima mboga anachukua, mpaka mandizi anaenda yote anapeleka huko mtoni. Nikiwacha chakula nimepika nikienda kanisa, ninakuta amepakua, anaenda wanawapea 2020 ndio apate pesa ya kukunywa. Sasa mimi ninasikia uchungu sana juu hata huyu kijana amejichoma siku ya leo. Sasa nilimuongeresha na wakaniambia niwachane na hao.
Na wananchi wa eneo hili wamesema enough is enough, na wamesema wametoa ilani kwa washikadau ama polisi wetu, wasipochukua hatua hao wenyewe watachukua hatua mikononi mwao. Na tunaomba serikali, kwa sababu askari wetu wanalipwa na pesa, hawa watu wanatosha ushuru ndio polisi walipwe mshahara yao. So tunawaambia polisi, tumieni wakati wenu, tumieni kazi yenu, tumieni ujuzi wenu kuhakikisha kwamba pombe haramu imeisha katika vijiji vyetu.
That story takes us to a